Nafasi tu ya kuonyesha zawadi ambayo inaendana na wahitimu wetu wanachuo 130. Tabia hii ya kuwagawia vyeti, taaluma, elimu na vyombo ilianzishwa na baba yangu kwa wanafunzi wachache, na tumezidi kuongezeka kwa ni wengi, na leo nafurahi sana kuonyesha ratiba ya vyombo vyote vilivyo mbele yetu ambayo vitawafanya nyinyi kama mna bidii kwenda na cheti, lakini na ufundi na taaluma kufanya kazi ya ujuzi ambayo umepewa kushughulikia katika vyombo ambayo inapewa. Mgeni rasmi, kila mwanachuo anapewa complete set ambayo itamwezesha kama ni kwenda kufanya kazi ya kutengeneza gari au kulanda mbao au nini, viko hapa kwa gharama kubwa sana. Na ningependa kumtaja ndugu yangu, ndugu yetu kwa safari hii na safari zingine za nyuma, ndugu Paul, ambayo amechangia tena, anasema na mimi ningeomba nitoe mchango wangu kwa nchi inayoendelea ili kuwapatia nyenzo pamoja na vyeti na ujuzi mliopata. Basi zawadi yenu iko hapa mbele yenu. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, nafurahi sana mbele yako kuonyesha kana kwamba this is the gift we are giving.
Historia fupi ya Chuo cha Ufundi Mbalizi tangu kianzishwe mpaka leo tarehe 8 mwezi wa 12 2022. Utangulizi. Awali ya yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema na fadhili zake kwa kutulinda sisi sote kimwili na kiroho. Sifa na utukufu zimrudie Mungu wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uwepo wako miongoni mwetu kwa siku ya leo unatupatia faraja ya pekee, kwani umeacha shughuli zako na mipango mingine muhimu na kuamua kuungana nasi katika sherehe ya mahafali ya 61 tangu chuo kianzishwe. Karibu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunahitimisha wanachuo 130 wenye fani za ufundi stadi tofauti tofauti, yaani ufundi magari, umeme wa magari, umeme wa majumbani pamoja na umeme wa jua, ufundi seremala na kozi fupi za mafunzo ya udereva. Karibu sana kwa kushuhudia kwa macho tendo litakalofanyika kwa siku ya leo hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, Chuo cha Ufundi Mbalizi kilianzishwa mnamo mwaka 1957 na mmishonari wa kwanza Mchungaji Fritz Lena na mkewe, ambao ni wazazi wa Mchungaji Marcus Lena ambaye yuko hai hivi leo. Chuo chetu kikiwa ni moja ya miradi ya Kanisa la Uinjilisti Tanzania, kiliona ni vyema kupanua huduma ya kutoa elimu kwa kuongeza vituo vya kufundisha taaluma za ufundi stadi katika maeneo mbalimbali, yaani mjini na vijijini, ambavyo viko hai kama ifuatavyo. Moja, tuna chuo cha ufundi Mbalizi ambayo ni chuo mama, kinaendesha kozi za muda mrefu na muda mfupi. Kozi hizo ni kama ifuatavyo. Tuna ufundi magari, tuna umeme wa magari, tuna umeme wa majumbani na umeme wa jua na ufundi seremala. Hizi ni kozi za muda mrefu ambazo tunazitoa mahali hapa. Lakini vile vile tuna kozi za muda mfupi kama ifuatavyo ambavyo chuo cha ufundi inatoa. Tuna kozi ya udereva wa awali ambayo inafundishwa kwa muda wa mwezi mmoja na nusu. Vile vile tuna kozi ya udereva hiyo kwa dereva ambaye ana leseni tayari, yani mafunzo ya udereva mahiri wa kuendesha mabasi ya abiria makubwa na madogo. Tuko hapa kama wakala wa NIT. Na vile vile tuna kozi ya kompyuta ambayo mwanafunzi anaweza kusoma, hiyo ni miezi mitatu na kuendelea. Mbili, tuna chuo cha ufundi Rungwe, kipo wilaya ya Rungwe, mkoa wa Mbeya, kinaendesha kozi ya ufundi seremala. Kwa hiyo watu ambao wametoka Rungwe na sehemu zinginezo, basi wajue kwamba Rungwe tuna chuo cha ufundi pale. Namba tatu, tuna chuo cha ufundi ya Mpangala, kipo wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, kinaendesha kozi ya ufundi seremala. Kwa hiyo naomba mtambue wenzangu, mjue kwamba Songwe tuna chuo ambacho kiko hai. Namba nne, tuna chuo cha ufundi Ilomba Malila, kipo wilaya ya Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya, kinaendesha kozi ya ufundi seremala pamoja na ushonaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee na kwa uhalisia usiopingika, Wa kiutendaji na uwajibikaji katika kazi kwa mpendwa wetu mshauri wa kanisa Mchungaji Marcus Lena. Amefanya mambo mengi makubwa na mazito kwenye chuo chetu cha ufundi hapa Mbalizi. Uongozi wa chuo cha ufundi Mbalizi kupitia bodi ya chuo cha ufundi tunatambua na kuheshimu mchango mkubwa aliotoa wa vifaa au tuzi kwa ajili ya wahitimu wetu. Umetoa takriban mfululizo zaidi ya miaka 51 mpaka sasa. Kwa hivyo basi, chuo kimeona kiseme kwamba kimetambua shughuli na mipango mbalimbali ambayo anaifanya kwa ajili ya kuleta tija kwa wahitimu wetu. Hivi leo wanachuo 130 watapata tuzo, na baada ya hapo tutaona sisi kwa kushuhudia kwa macho yetu. Mafanikio, chuo kinaendelea vizuri. Mbili, tumefanikiwa kuhitimisha wanafunzi 130 kwa mwaka 2022, na mwaka huu ni wa kipekee katika miaka yote tangu kianzishwe. Tatu, tumefanikiwa kujenga mahusiano mazuri kati ya jamii inayotuzunguka ndani na nje katika mkoa wa Mbeya, na si Mbeya tu, Tanzania nzima na hata nje ya nchi kuna mawasiliano mazuri ambayo yapo kati ya chuo chetu. Nne, wafanyakazi wote wa chuo cha ufundi Mbalizi wamefanikiwa kupata elimu, kwa maana ya kuongeza elimu kila paitwapo leo, kwa sababu teknolojia ya utengenezaji wa magari inabadilika kila paitwapo leo. Na tano, tumefanikiwa kuwa wakala wa kampuni ya Toyota Tanzania tangu 2018 mpaka sasa katika mkoa wa Mbeya. Kwa hivyo ndugu zangu mliohudhuria mahali hapa, chuo cha ufundi Mbalizi kina wabobezi, mafundi ambao wako vizuri, na tayari kampuni ya Toyota Tanzania inatuamini, na ndio maana mnaona tunapata gari mbalimbali za serikali, za watu binafsi, na hata mtu binafsi akiamua kuleta, tuna nafasi ya kufanya mazungumzo. Wengi wamekariri kwamba chuo cha ufundi Mbalizi kumekuwa na bei kubwa ya matengenezo. Hapana, tuna mazungumzo, tunaweza tukakaa chini. Tumefanikiwa kufaulisha wanafunzi 10 kwa daraja la 3 au level 3 kwa mwaka huu. Kwa hiyo hakuna mmoja ambaye amefeli, wote wamepata daraja la 3 na wanaendelea vizuri. Tumefanikiwa kuwa wakala, hiyo nimeshazungumza tayari. Naomba niingie upande wa changamoto, kwa sababu palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ilivyo kawaida katika jamii kuwa mahali popote palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Baadhi ya changamoto ambayo inakabili chuo na taifa kwa ujumla, moja ni kupata idadi ndogo ya wanafunzi wanaojisajili katika kozi za ufundi kwa kubezwa na kujidanganya eti kozi za ufundi ni za watu walioshindwa kuendelea na masomo ya elimu ya kati au elimu ya juu. Ukweli, elimu ya ufundi stadi inahitaji vijana wenye akili timamu, kwa sababu wanahitaji wawe wabunifu katika shughuli yao ambao wanaifanya. Malengo ya chuo ni kuhakikisha wanafunzi wanapata mafunzo ya ufundi stadi bora ambayo yatamfanya mhitimu aweze kujiajiri mwenyewe au kuajiriwa na serikali au mashirika yasiyo ya kiserikali. Ndio malengo ya chuo. Mbili, tumejipanga vizuri kwa kuongeza idadi ya ufaulu kwa wanachuo katika ngazi ya daraja la pili au mpaka la tatu katika mitihani ya kitaifa ya ufundi. Namba tatu, kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii na kwa weledi ili kuongeza kipato kwenye chuo. Haya ni malengo ya chuo. Namba nne, kuhakikisha wafanyakazi wanapata taaluma ya mafunzo ya ufundi mara kwa mara ili kuendana na mabadiliko ya kiteknolojia. Namba tano, tunategemea kuongeza fani ya umeme wa jua au solar power, ufundi bomba na ujenzi mwaka 2023-2024. Hizi kozi zitakuwa za muda mfupi, miezi 6. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima kuu, hatuna budi kukushukuru wewe mwenyewe kwa kazi nzuri tunayotarajia uifanye.
Leo ni siku ya kwanza kuingia ndani ya nyumba hii ya Mungu, lakini nimewahi kufika hapa kwa kazi nyingine tofauti tofauti, lakini pia nimewahi kumtembelea Mnyakyusa na Msafu halisi kwenye ofisi yake kule kwenye zoo mara mbili. Ndugu zangu, mnaweza kushangaa kwa nini namuita kwa jina hilo.
Katika kipindi kifupi ambacho nimemfahamu Mr. Lena ama mchungaji Marcus Lena, kuna vitu vingi nimejifunza kwake. Lakini kabla sijaanza na maudhui yaliyonileta hapa leo, niseme kidogo. Cha kwanza, nimejifunza utu. Unajua, ili kuwa mtu ni kitu kikubwa sana, na sio kila binadamu ni mtu. Sijui kama mtanielewa. Ni kitu cha kifalsafa kidogo. Sisi wote ni binadamu, lakini kipimo cha binadamu wetu, kwa sababu tu tumezaliwa, lazima kipimwe na utu. Sasa utu ndio unaotofautisha kati ya binadamu na binadamu. Kwa cha kwanza nilijifunza utu. Na katika kipindi hicho kifupi, mimi na miaka miwili kasoro hapa, nimefanikiwa bila ya kumhoji yeye kuona utu wake katika baadhi ya maeneo kwenye jamii yetu. Kuna siku moja niliwahi kuja hapa mchana kwa shughuli ya halmashauri, lakini nikajumuika kwenye chakula cha pamoja na watoto fulani hivi ambao huwa wanakuja hapa kupata chakula. Kwa nilikaa nao chini, nikala nao. Nikawauliza waliokuwa wanawahudumia watoto wale. Wakaniambia Mr. Lena huwa anatoa chakula kwa watoto ambao nyumbani kwao hawana uwezo wa kupata riziki, kwa hiyo wanakuja hapa kupata chakula na kuondoka. Kwa hiyo mimi nikaamua kukaa nao chini, nikala nao. Nikawaona watoto wenye matumaini ya kuishi, matumaini ya leo na matumaini ya kesho. Nikaanza kujifunza dhana ya utu. Utu maana yake bila ya wewe mimi siwezi kuwepo. Ndio msingi wa utu. Mtu anayejali kwamba mwingine akiwepo ndiyo yeye anaweza kuwepo. Sasa ni dhana pana sana hiyo. Lakini leo tumeona tukio lingine. Katika mkoa wa Mbeya tuna vyuo vingi sana vya ufundi vya serikali na vya binafsi. Inawezekana, sijafanya utafiti, lakini inawezekana katika vyuo hivyo vyote, tena unaweza kushangaa ukakuta ni nchi nzima, lakini tuseme hapa tu Mbeya, ni chuo hiki tu ndicho chuo ambacho kinampa mtu taaluma halafu kinampa na vifaa vya kwenda kufanyia kazi kutafuta maisha. Hiyo ni alama nyingine ya utu. Utu, mtu anayeguswa kwa maisha ya mtu mwingine, kwa sababu angeweza kutotoa kitu chochote na hakuna wa kumdai wala hakuna wa kulalamika. Tumpigie makofi. Taasisi aliyoianzisha ama anayoiongoza inafanya mambo mengi kwenye jamii ya wanambeya. Sitaki kusema maeneo nje ya Mbeya, maana sijui zaidi kuhusu huko. Kuna wakati fulani nikitembelea kwenye shule zetu naambiwa msaada huu alitoa Mr. Lena. Kuna wakati fulani nikitembelea kwenye baadhi ya maeneo ninaambiwa msaada huu alitoa Mr. Lena. Lakini pengine haikuwa lazima kwake kufanya hivyo. Hakuna ambaye anamlazimisha, ila ameamua kuguswa na maisha ya jamii inayomzunguka. Kupitia haya ninayosema, Inawezekana hata wale ambao wananisikiliza tayari wanapata mawaidha kwa nini wapo hapa duniani leo kwa ajili ya maisha yao ya sasa na baadaye. Ukifika ofisini kwa Lena atakueleza historia. Ukurasa wa maisha yake ni funzo tosha kwa nyie leo mnaohitimu maisha yenu ya mwaka mmoja, miwili ama mitatu katika chuo hiki. Kama umekaa hapa miaka mitatu halafu una tabia tofauti na za Lena, maana yake hukuwa na sababu ya kuwepo hapa. Nasema kuhusu tabia za utu, kujali wengine, kutatua changamoto za wengine, huku ukizingatia maisha yako vile vile.
Kama mwenyekiti wetu wa kanisa, mkurugenzi wetu, pamoja na viongozi wote tuliohudhuria mahali hapa, mabibi na mabwana, ninayo heshima kubwa sana mbele yenu kwa niaba yenu kuanza kumshukuru sana Mungu. Nirudie tena kumshukuru Mungu ambaye ametupa mgeni rasmi ambaye kwa kweli kwa hotuba aliyokuwa anaitoa hapa kwa natamani azidi kuendelea kusema. Na tumepata baraka kubwa sana Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu wewe mwenyewe kama kiongozi mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, kama kiongozi wa serikali, umeshuhudia juu ya kazi tunayoifanya. Kazi yetu sisi pia tumeweka, tunasema kumtumikia Mungu pamoja na kuwahudumia watu. Ndio slogan yetu ambayo tumeweka kwenye bango letu. Manake si kuhubiri Injili tu. Tunataka tumuandae mtu kiroho, lakini vile vile tumuandae mtu kiakili na kimwili. Na hii ndiyo kazi Yesu aliyofanya. Aliwahutubia watu, akawafundisha, lakini pia aliwapa chakula mahali walipojisikia njaa. Maanake aliwahutubia watu kiroho pamoja na kimwili. Tunashukuru sana kwa hotuba nzuri sana na yenye kutuasa, yenye maneno mazuri, na hasa tumefurahi pia zaidi sana sana, pamoja na yote uliyoyaongea kwamba utakuwa balozi wetu. Kwa kweli chuo chetu kimeanza miaka mingi na leo hii ndio mahafali ya 61. Kwa kweli ni muda mrefu. Tunamshukuru sana Mungu kwamba kwa kweli bado ameendelea kutupatia vijana wengi wanaokuja katika chuo hiki, na kama ulivyosema, tunajitahidi sana kutoa ufundi stadi kwa vijana wetu ili waende wakafanye kazi kwa ufanisi zaidi, na hasa wanapokwenda kuanza maisha, basi wakajiajiri wenyewe kwanza kabla hawajapata ajira. Lakini wao wenyewe wajue, ukijiajiri, ukimudu mazingira hayo, utatamani kuajiriwa tena. Kwa nia yetu ni kuiunga mkono serikali kwa namna ya kuweza kusaidia vijana wetu katika taaluma ya elimu ya ufundi.